Halmashauri ya Jiji la Dodoma imejipanga kuanza kuwachukulia hatua kali ikiwemo faini wale wote wanaokwamisha jitihada za usafi wa mazingira jijini hapa, na kupeleka moja kwa moja kuitazama taarifa hii.
Hii ni kutokana na kuwepo kwa mwamko mdogo kwa wananchi kufanya usafi katika siku ya Jumamosi ambayo ilitengwa kwa ajili ya usafi. Akizungumza leo katika kipindi cha The Morning Power Show kinachorushwa na Dodoma TV, afisa afya wa jiji la Dodoma amezitaja sababu zinazokwamisha jitihada hizo.
Kwa sasa tunapozungumza, hali ya usafi sio nzuri kabisa, haipendezi. Kila sehemu ukienda unakuta kuna taka. Ukienda kidogo unazunguka unakuta chupa zile za maji zile masalia, mtu amekunywa alafu anatupa ovyo. Ukienda kidogo unakuta mabaki ya mahindi, mtu amekula mahindi ametupa kilichobaki. Ukienda hivi kidogo makaratasi, mtu amejenga nyumba yake, yuko anajenga, amefungua bidhaa zake anazitumia, ametupa ovyo. Kwa hiyo mji bado sio msafi. Unapotaka sisi tulikuwa tunajua kama jiji, tulikuwa tunajua kwamba ukitumia nguvu watu hawawezi wakabadilika. Ukitumia nguvu. Lakini ukimwelimisha mtu, yeye mwenyewe atachukua hatua ya kufanya mabadiliko. Sasa tumekaa tumejadili, tumebembeleza watu, tumeona watu hawaelewi. Utaangalia hata jengo la biashara, unamwona mtu anatilisha maji taka ovyo tu, alafu yuko comfortable, amefurahi tu, wala hana shida. Kwa sababu tunaongea, tunacheka. Bahati mbaya tumekabiliwa na wimbi la watu wanaiba hivyo vyombo wanapeleka kwenye vyuma chakavu. Hilo nalo limekuwa tatizo. Maana ukiweka leo, pengine ukirudi baada ya siku mbili unakuta hicho chombo hakipo. Kwa hiyo hilo ni tatizo, tunaendelea kuelimishana ili angalau watu waache hiyo tabia. Ukiweka vyombo kama maboksi, mvua ikinyesha hicho chombo kimesambaa. Kwa hiyo tuna changamoto kidogo.
Hata hivyo, amebainisha mikakati iliyopo katika kukabiliana na jambo hilo.
Mwitikio wa wananchi bado sio mzuri kihivyo. Unaweza kukuta maeneo yako wanaofanya kazi ni watumishi wa serikali. Lakini kumbe lengo kubwa si watumishi wa serikali, ni watu kubadili tabia ya kusafisha wao wenyewe bila kusukuma. Wenzetu wa polisi wanasema kutii sheria bila shuruti. Hicho kitu ndio hatujakiona. Na sasa tunakuja hapa ili kusudi tuelimishane, tuweze kuzungumza zaidi hayo mambo ili kusudi mabadiliko yawepo kutoka hali ya zamani ya mazoea na kuwa na hali mpya. Hatimaye jiji letu la Dodoma liwe safi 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 sana. Tumeamua kupita katika vyombo vya habari kama hivi. Nyie ni watu wazuri sana, mkielewa kitu mtawaelimisha watu wataelewa kuliko hata sisi. Kwa hiyo tumeamua kupita katika TV, vyombo vya habari, tutatumia magazeti, tutatumia press conference. Nafikiri press conference hatujawahi kufanya, lakini sasa viongozi wetu watafanya press conference ambayo kila mwananchi ataelewa. Na tulikuwa hatujawahi hata kutoza faini mtu katika jiji letu la Dodoma kwamba umetupa ganda la mua au umekula muhindi halafu umetupa.
Baadhi ya wananchi jijini Dodoma wamesema ushirikishwaji mdogo katika upangaji wa sera na taratibu mbalimbali za usafi ni sababu iliyoshusha mwamko wa wananchi kufanya usafi.
Au iliwekwa hiyo utaratibu kwamba usafi unafanyika Jumamosi. Kama tuna viongozi kutoka level ya taifa kwenda katika level ya mtaa na vijiji na vitongoji, ni kwa nini hao viongozi ambao wako katika level hizi za chini washindwe kusimamia hili swala? Lakini pia watu wanatakiwa kuhusishwa katika kupanga haya mambo kwa mustakabali na tija ya wananchi katika jamii zao.
Pia wadau mbalimbali ambao wanathamini masuala ya mazingira wanashauri waweze kutoa michango yao, kwa mfano wakichangia mafagio au vifaa vya usafi kama vile madustbin, itasaidia sana kuhamasisha wanajamii waweze kufanya usafi wa mazingira katika maeneo yao yanayowazunguka.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Alfred Blahya.
Dodoma TV tunasema asante.